E bwana Alphonse Mwinga ndo jina langu, kipendo tanita Alfanga Black. Unajua tarehe 22 wa Tanzania tuna mchongo. Daktari Samia ana jambo. Wa Tanzania tuna jambo letu, anakuja kuzindua huu mradi. Hapa nipo Stiegler's Gorge. Unaona hapa lazima nikupe historia kwa ufupi. Tunaposema Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kuwatumikia Watanzania, ni lazima muelewe. Acheni kupotoshwa na maneno huko na wahaini na wachochezi. Huu mradi Daktari Samia Suluhu Hassan ameukuta ukiwa umeanzishwa na mwanzilishi mwenzake ambaye ni hayati Magufuli. Ulikuwa una asilimia chache sana kati Daktari Samia Suluhu Hassan anakabidhiwa. Ulikuwa una kama asilimia bila kukosea kama asilimia 30 25. Daktari Samia Suluhu Hassan amepambana kwa asilimia zaidi ya 70 mpaka 80 kukamilisha huu mradi. Unapoona hapa ili tuta lina kilomita 1 hapa. Unaona kule hili lina kilomita 1, ili tuta limewekwa hapa kuzuia maji. Unaona kule, unaona huku, hili si ziwa Mtanzania, hili sio ziwa. Huu ni mto umezuiwa kupata chanzo kikubwa cha maji ili kukutengenezea wewe umeme. Kwa hiyo tunaposema serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi, lazima watu muelewe hili sio ziwa. Hili tuta limewekwa kuzuia haya maji ili kufua umeme wetu, na kitu pekee cha kujivunia hii lazima tujivunie Watanzania, na naongea najipiga kifua mbele, mimi ni Mtanzania. Mradi huu umejengwa una thamani ya zaidi ya trilioni 7 na ushe, lakini ni fedha zetu za ndani. Yani hili ni jengo letu. Mimi hapa niko kwenye jengo langu hapa ujue. Unajua mimi nalipa kodi ujue. Kwa hiyo na wewe Mtanzania, hili ni jengo letu. Huu ni umeme wetu. Tusipotoshwe. Unajua kuna watu wanapiga dili, walikuwa wataki mchongo huu ukamilike ili waendelee kupiga dili ya kuuzia watu majenereta, waweze kupiga dili kama zile za kununua sijui majenereta kuzalisha umeme. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amesema hapana, alituambia tulipe kodi. Nadhani mnaona haya mambo, na nitawaonesha leo. Nina vitu, niko hapa standard, nitawaonesha vitu serikali yetu inavyofanya kazi. Tuache kupotoshwa. Haya mambo ni kwa vitendo. Tunasema Rais Samia Suluhu Hassan anafanya kazi, wa Tanzania mtuelewe, acheni kupotoshwa na wapotoshaji. Nadhani mnaona haya mambo, unaona mitambo yale kule, hizi ni fedha zetu za ndani, tumelipa kodi. Ndio maana tunahamasishana kulipa kodi. Hakuna nchi itajengwa bila kulipa kodi. Tarehe 22 mwezi huu Daktari Samia Suluhu Hassan anakuja kuzindua, sio kutazama, anakuja kuzindua rasmi mradi uanze kazi. Watanzania tumfuatilie Daktari Samia Suluhu Hassan, tufuatilie ziara yake tarehe 22. Tuache kupotoshwa na wahuni mtandaoni. Rais analipenda taifa, dhamira yake ni njema. Nataka nikwambie hata wale wanaowaza urais 2030 wasitutoe timing. Tunaposema wanataka kumtoa timing rais wetu ni kumtoa timing kwenye maendeleo kama haya. Wamwache afanye kazi rais wetu, na sisi vijana wazalendo tutawapa habari. Lakini lina faida zingine nje ya umeme. Lazima Watanzania tuambiane ukweli kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi. Moja ya faida kwanza, lazima nikwambie, linaongeza hili, limeongeza utalii katika mbuga yetu huku, imeongeza utalii, wale watalii wa boti, kwa sababu maji sasa hivi, zamani walikuwa wanayaotea kwa kiangazi yanapatikana mara yapatikani. Sasa hivi kuna maji ya uhakika na wakulima wa huku wanapata maji ya uhakika kwa sababu maji yanafugwa alafu yanakuwa yanaachiwa kwa kiwango kile ambacho kitawafikia wananchi wa Tanzania wenzetu kwa kufanya kilimo na mahitaji mengine ya maji. Hiyo ni moja kati ya faida ambazo ziko hapa, lakini pia hii imesaidia kuzuia mafuriko. Miaka yote tulikuwa tunasikia ndugu zetu hapa wanapata mafuriko, lakini sasa hakuna mafuriko kwa sababu maji yamezuiwa. Hili bwawa unavyoliona, hili bwawa lina hifadhi lita za maji trilioni 32 na ushe zinazuiwa pale pap. Unaona pale hapa hivi, hapa hivi, hapa zinazuiwa hapa trilioni 32 na ushe lita zinasimamiwa hapa pap. Alafu haya maji yangeenda yote kule, wananchi wangepata tabu, lakini serikali imeweka huu mkanda hapa ili tuta la kisasa kabisa linakuwa linayaachia kwa utaratibu, alafu yanakuwa sio maji ya msimu, ni maji endelevu. Wanyama wanapata maji, wakulima wanapata maji, watalii nao wana enjoy na zile boti zao. Hizo ni moja ya faida ya bwawa letu la Mwalimu Nyerere. Bwana, tarehe 22 Daktari Samia Suluhu Hassan anakuja kuzindua mradi. Bado tuko katika mitambo yetu. Sasa hii ndio mitambo, zile trilioni 7 na ushe.
Za Daktari Samia Suluhu Hassan za serikali ya awamu ya sita katika ujenzi. Hapa unaona hapa ni jumba la mitambo, power house. Hapa. Sasa hapa kuna mitambo iko 9. Kila mtambo mmoja unazalisha megawatt 235. Sasa wewe piga hesabu hapo kwenye comment hapa, jua Watanzania tunazalisha umeme megawatt ngapi? Piga hesabu zako hapa, mitambo 9, kila mtambo mmoja unazalisha megawatt 235. Mitambo iko 9. Hapa ndio power house. Tunaposema Daktari Samia Suluhu Hassan anatendea taifa hili mema na watu wamwache afanye kazi, maana yake nadhani Watanzania mnaona. Kwa hiyo siku ya tarehe 22 Daktari Samia Suluhu Hassan anakuja kuzindua haya mambo. Watanzania tusikubali kupotoshwa, tumpende rais wetu, tulipende taifa letu. Na kitu pekee unatakiwa kujua, mitambo hii power house, shughuli yote ya kuzalisha umeme hapa imegharimu trilioni 7 na ushee, lakini ni fedha zetu wenyewe za ndani. Yaani mimi na wewe tumelipa kodi kujenga hili, ni la kwetu, tulipende, tudumishe amani ya taifa letu, tuwaamini viongozi wetu. Na pia leo tunaendelea kusema wale wote wanaowaza urais 2030 waache kumkwamisha, waache kutia wenge taifa letu, wamwache Daktari Samia Suluhu Hassan afanye kazi, awatumikie Watanzania. Msitutoe kwenye focus ya maendeleo. Nyinyi mnaotaka urais mnataka kututoa kwenye focus ya maendeleo. Ona, lazima uelewe mitambo hii. Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alijifunga mkanda, akasema hili litakamilika. Amewekeza mapesa tena za kwetu za ndani kuhakikisha Watanzania wanapata umeme. Kwa sababu gani? Maendeleo ni yale yanayomgusa Mtanzania moja kwa moja, direct. Haya yanamgusa kila Mtanzania aliyepo Dar es Salaam, aliyepo Shinyanga, aliyepo Kigoma, aliyepo Mwanza, aliyepo Kahama, aliyepo popote Tunduma. Maendeleo haya yanakwenda kuwagusa mpaka wale vinyozi wanaokwenda kunyoa, maendeleo haya yanawagusa. Mimi ni mzalendo na kushauri na wewe, tarehe 22 Daktari Samia Suluhu Hassan anakuja kuzindua mradi huu. Twende sambamba, tumpende rais wetu, tulipende taifa letu. Hebu tazama sasa, baada ya umeme kule kote nimekupitisha, baada ya umeme kutoka kule kote kuzalishwa, unakuja hapa kwenye haya mamitambo. Haya mamitambo sasa, na huko kote ndio imegharimu trilioni 7 na ushee. Sasa hapa umeme ndio unasafirishwa sasa hapa unaona mamitambo haya hapa umeme unasafirishwa unapelekwa Chalinze kule. Ndio maana tunasema Watanzania tuache kupotoshwa na wachochezi. Serikali yetu inafanya kazi, serikali yetu inakupenda. Haya ni maendeleo yanayomgusa Mtanzania direct, moja kwa moja. Kila Mtanzania anaguswa na maendeleo haya. Siku ya tarehe 22 Daktari Samia Suluhu Hassan, daktari wa wote, rais wa wote, rais wa wanyonge, rais wa Watanzania wote, anakuja kuzindua mradi huu. Kila siku tunaposema wale wanaotaka kumtoa focus rais wetu kwenye maendeleo ya kuwasaidia Watanzania, kwa wao kuwa wabinafsi kuwaza urais, waache. Maana yetu ni hii, rais anataka kuwatumikia Watanzania, rais anataka kuwaletea maendeleo Watanzania. Acheni matamanio, mwacheni rais afanye kazi ya kuwatumikia Watanzania. Hebu tazama mamitambo haya, hizi ni fedha zetu wenyewe za ndani. Hakuna fedha ya nje hapa, mitambo yote haya ni fedha zetu walipa kodi wa Tanzania. Na lazima uelewe, Samia Suluhu Hassan amewekeza nguvu zaidi ya asilimia 70 mpaka 70 na kukamilisha mradi huu. Hii ni dhamira yake njema ya kuwatumikia Watanzania. Watanzania tuache kupotoshwa, tulipende taifa letu, tusikubali watu wanaolipaka matope taifa letu. Huu ni mradi wenye faida yetu sisi na vizazi vyetu. Hakika legasi ya Daktari Samia Suluhu Hassan itaishi milele, ila matusi ya wachochezi yatapita. Tulipende taifa letu, tumpende rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nalipenda taifa langu. Mimi ni kijana wa Daktari Samia Suluhu Hassan, ninalipenda taifa langu, ninampenda rais wangu. Tazama mwenyewe, umeme unahamishwa hapa unakwenda Chalinze. Watanzania wote tunafaidika. Kizalendo zaidi inalipa.